Ni Uchumi Zone, uwepo wako ni wa maana mno mno mno. Asante ili tuweze kuwa pamoja katika habari Clouds. Wafanyabiashara wanaofanya biashara zao maeneo ya Mwenge wenyewe wamelalamikia hali ngumu ya biashara hasa msimu huu wa sikukuu kutokana na sehemu ambazo wanafanyia biashara kuwa ndani ya uzio wa mabati huku ujenzi wa barabara ukiendelea eneo hilo. Asia Matona yeye anakuja na taarifa kamili.
Linapotokea jambo lenye maendeleo, vipo vikwazo vinavyowakabili hasa wale wanaopitiwa na miradi husika, ikiwemo wakazi na wafanyabiashara wa eneo husika. Mapema mwezi Mei mwaka huu, wafanyabiashara waliokuwa wakifanya shughuli zao katika maeneo ya Mwenge walitakiwa kupisha ujenzi wa barabara kwa kuhama eneo hilo na kutengewa eneo katika barabara inayoelekea kiwanda cha Coca-Cola. Licha ya agizo hilo, lakini wapo wafanyabiashara ambao walisalia katika vibanda vyao kwa ajili ya kufanya biashara zao kama kawaida, lakini kwa sasa wamelalamikia hali kuwa mbaya.
Kidogo ka biashara ilikuwa kidogo kana uafadhali kidogo, tunapata riziki kutokana na sikukuu hizi, lakini kwa sikukuu hii ya Christmas ya mwaka huu 2019 kuelekea 2020 kidogo imekuwa tofauti.
Kama unavyoona mzigo kama wote, lakini hamna wateja yani. Unaona? Yaani maana yake leo tarehe 23 lakini hamna mabadiliko yote. Wakati miaka iliyopita nyuma ilikuwa kipindi kama hichi, muda kama hata muda kuongea na ilikuwa hamna.
Pengine labda nasikia mnasema mmepandisha bei tofauti na ambavyo ilivyokuwa awali. Wengi wanaona bora waende Kariakoo. Hili likoje?
Ah, sio kweli, kwa sababu kwamba kwa mfano kama hapa mnaelewa, mteja akija ananunua jinsi ya bei za kawaida.
Kwa mujibu wa wafanyabiashara hao ni kuwa kuna muda kwa sasa wanaweza kushinda kuanzia asubuhi hadi jioni bila kuuza chochote, huku wengine wakieleza kuambulia shilingi 10,000 au 20,000 pekee. Na siku zote biashara huhusisha pande mbili za mteja na mnunuzi, ambapo ili kurejesha faida wanayoipata kwa wateja wao, hasa katika msimu huu wa kufunga mwaka, taasisi nyingi zimekuwa zikirudisha faida iliyoipata kwa jamii. Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL, mbali na kutoa gawio kwa serikali, leo hii limeamua kufunga mwaka kwa kurudisha faida yake kwa aina tofauti kwa jamii kwa kuamua kuchangia damu katika hospitali ya taifa Muhimbili.
Mwaka huu tumesema twende tofauti kidogo, tuongeze kwa kutoa damu. Na kama mnavyojua ni moja kati ya sadaka kubwa, sadaka muhimu sana mwanadamu anaweza kuitoa, kwa sababu damu haitengenezwi pahala popote.
John Bigambagalae ni afisa mhamasishaji damu hospitali ya taifa Muhimbili, anaeleza kukumbwa na uhaba wa damu hospitalini hapo.
Damu kwa Muhimbili tu peke yake kwa siku moja tunatakiwa tutoe chupa zipatazo 150 mpaka 180 kwa sababu tuna supply mpaka Muhimbili Mloganzila.
Huwa najitahidi kujaribu kusaidia watu kwa namna tofauti. Kwa hiyo naamini kwa kufanya hivi naweza nikamgusa mtu ambaye anahitaji msaada wangu, hivyo nitakuwa nimefanya jambo lote katika maisha yake na vile vile katika jamii yangu.
Asante sana. Kinachofuata, Fatma Alkwata yeye analo jambo zuri, lakini hawezi kukupa tu hivi, mtatembea wote pamoja viwanjani, alafu kisha atakamilisha habari usiku huu wa leo. Imebakia siku moja ili tuweze kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Basi na mimi kwa moyo mkunjufu kabisa, majira haya ni majira ya kusameheana, majira haya ni majira ya kupeana zawadi. Kwa hiyo unaweza kukaa chini na ukatafakuri tangu Januari, nani amekukwaza, nani amekuletea hehehe, alafu achilia ili 2020 mambo yako yaweze kuwa mazuri sana.
Keo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.